Haraka, wawili haraka. Beba, beba.
Ladies and gentlemen, boys and girls, men and women, it's yet another episode of Juu Ya Beringa Podcast. Kuna yours truly. Kuna Mr. Ali hapo.
Kabisa kabisa, welcome back. Yeah man.
Aye.
Tuta introduce guest wetu leo kijana.
Kijana jua kijana jiintroduce. Kijana jiintroduce.
Saga there, you can go ahead.
Sasa mimi naitwa Brian, CEO of Five Star Adventures.
Nice, nice, nice. So
Watu wakigrow jina zina change. Mimi namjua kama Meja.
sasa ndio amewakilisha zaidi, jina imekuwa Meja.
Eh.
Oh. Tumeanza mapema.
Usiniite Brayo, afadhali Papa.
Tumeanza mapema.
Ni vizuri, ni vizuri
Anyway, hope mmekuwa fiti. It's been up and down. Kwanza by then nafaa ku update, kuna episode moja tulihata kuangushia but it will come, it will come. Kidogo schedule imekuwa juu chini juu chini, but we thank God we are here. Au sio MJ?
kabisa.
So Mr. Brian, peleke na rada mazee.
It's
What is Five Star Adventure all about?
Star Adventures. It's a company about tours and travels. Yeah.
So is it like domestic ama international?
Bado juu ni changa bado. Imezaliwa mwezi wa saba.
Last year?
Yeah, last year.
Okay.
So bado ninafanya side domestic.
Oh, nice.
Yeah. So iko domestic bado. Domestic kwa the borders za Kenya bado sijavuka bado.
Ah, very nice, very nice.
Yeah. But this year hoping, hoping, hoping two or three trips zitavuka border.
Mshanunua ndege,
Majaliwa man.
Yeah.
Majaliwa man.
mshanunua ndege ama mpangaje?
Hata SGR yangu nimesha.
Mmetengewa ama nyinyi ndio mnakula gava?
Umetengewa.
Sasa mimi
Roho safi.
Mmetenga, mnatenga.
Umeitenga. And great things, great things.
Nice, nice.
So kuna, okay, I understand ikifika ni adventures ama tours and travel, na understand kuna two key areas. Kuna hii ya kwenda kuvisit, okay, sijui utaniguide. Kuna yenye ni ya kuvisit, let's say kama game parks, alafu then kuna ingine ya physical features. Is it one on the same thing ama yote ni moja?
yote ni moja tu. Yote ni moja tu. Ndio hata wenye unaona wamefika pale juu sana. Wakikupea historia yao pia walianza na trips. Like sasa mimi huwa na saizi mostly ninafanya road trips.
Ah. O road trips ka zile fulani na manga.
Road trips za Namanga, Kampunda, Naivasha, Geothermal.
Aha.
Camp Dunda is a place.
Yeah, it's a place in Embu. Road Camp Dunda, yeah.
Ah, me the only place the only place najua inaitwa camp ni Camp David.
Tembea na Brian uoneshe mahali bana. Vipi bana eh?
Unajua Camp David? Unajua Camp David? Eh bro, you people, I hope you people are dangerous people.
Kuna Camp Dunda. Hapana, we are business people.
Camp David wenye iko mashimoni.
Inajulikana, inajulikana. Yeah, so umeniambia umeanza mwezi wa saba. How is it taking you so far?
So far so good. Kuna profit, kuna losses, zingine unachomekana unarudi negative 10,000.
What?
Yeah.
Negative 10. Hiyo ni per trip ama?
Manze usiangalia biz from outside alafu useme huyu jamaa anakasoma.
Ngoja, hizo losses zinakamaje? Juu mi huona kama ni advert. Mi huona like msee ana advertise. Let's say road trip inaenda, niseme road trip inaenda Namanga. Mi huona most target ya travels inakuanga youths around 18 to 22 hapo, si ndio?
Sure.
But sasa imebadilika, sasa hakuna ages.
Road trips. Ah,
Wewe usiende mtoto.
mtoto ni underage.
Under 18.
But kuna zile trips tunaenda pia
Watoi, like a family.
Family, familia.
na watu hivi. Kama ya Mombasa, Samburu, Masai Mara, hizo tunaenda na pia.
Buda nikuulize, kwa hizi routes zote, juu mimi nimekuwa saidia Samburu brother, barabara ni noma. Barabara inaishia area ya Maralal. Hiyo ndio route nilitumia.
Lami.
Saizi hatupitangi hiyo. Tunapitanga Isiolo, Marsabit Road.
Oh, hii ya juu.
Yeah.
Oh.
So kama ni tuseme kama road trip mnatumianga a longer path ndio like
Ikue which one is longer?
kuna
Kutoka Nairobi uende na hiyo ya Maralal upite hii njia fulani na Nyahururu, Hiyo ni mbali.
Hiyo ni mbali sana. Hiyo ni mbali sana.
Na mbona msitumie hiyo kani road trip? Ama biashara, kwa
Sasa kani
Mafuta, bro.
biashara. Biashara.
Unaona pia tunaangalia pia the infrastructure.
Oh, yeah.
Pia the infrastructure. Siwezi kuambia tuende road trip au nikuingize ndani ya matope. Ninawaambia shukeni. Then tunasukuma the truck.
Shikeni tusukume gari.
Yeah, cause hiyo njia ni carpet kutoka Nairobi.
So hiyo haitawezekana.
Ukifika tu Maralal hivi center dead.
Cut. Ah, si nilisikia Arap Katenga akitenga barabara fulani ama si hiyo route?
Ametutenga na ametenga hizo barabara kila kitu.
Alikram barabara kama maroute kama sijui ni ngapi, almost 10. Nataka itoke hapa iende hapa itoke hapa, almost 10 bro, na off head.
Eh bana. Si alikuwa wapi Wajir? Ama ilikuwa wapi?
Sijui
Ilikuwa Wajir hiyo story? Ni juzi ama?
Wajir Mandera hiyo.
no, Northeastern.
Ugadhe.
Ya.
Akichambua one by one almost 9.
Manze unaweza fikiria is one of your own.
Na yeye manze unaweza fikiria huyo jamaa anaishi kijiji fulani hapo.
Amepatiwa list. Nikuba.
Aliambiwa buda niache kesho tunaenda huko Kravis.
Noma. Noma manze.
So there's a lot of stories zenye zinakam na story na the road trips and stuff. There's a lot of things zina go on into those things camp.
True.
Mnazita camp what?
So kwetu usema ni nini inaendelea?
Sema tu ni nini?
Ah, si ndo inakaa anatutambulia.
Tuko na dosi hapa leo anatuchambulia.
So inakam that some of these are bloggers, mabloggers wa Kenya walikuwa wanasema hii sijui mambo ya sijui watu kwa ofisi, let's say your wife or hata niseme mimi I'm working in an office and tumepanga kama ofisi tunaenda, let's say kama ni hiyo Camp David ama the trips to and all those games na nini. What happens there? What happens? Kuna nini?
Nini? Unajua lazima useme
Nasikia mbona mnataka niseme maneno kubwa kubwa?
You can discuss. Huwezi discuss kitu na fununu.
But exactly. Weka kinagaubaga.
Unajua nikifunua ndakuwa nimejijibu juu the bloggers, hata niulize from this angle. You are our inside person. Thank you very much. Now these bloggers wanasema if your person anakuwa some place na I have ku have that kathing ya sijui wanaenda sijui road trip wapi siku 3 sijui nini nini. There's a lot of usherati there. Is it true?
Si ati inakuwaga usherati. Na hiyo siwezi sema kuna usherati pale.
Si kujitetea, mnajitetea.
Ah, sikujitetea. Sikujitetea. Sikujitetea inakuanga pale. Kuna kitu inaitwa team building. Kuna zile games lazima
Yeah.
Yeah, those games.
nitakuchezesha hata kama hata bwana yako nitakuchezesha. Kuna wakati wewe na bibi yako kuna ile ya umezoeana sana.
Jamaa is very dominant in that statement.
Now break it. Sasa kuwa open kwa kila mtu. Provided you have the boundaries. Sasa kama mimi huwa naenda na my wife. My wife tukifika pale,
Anachezeshwa. Buda.
Anachezeshwa games zingine deadly deadly.
tukifika pale, mimi mostly hata sijui kama niko na my wife hapo hata. Mimi tu tulitoka naye kwa nyumba, nikafika pale Kencom our point ya meeting.
Eh?
Yes.
Sasa mimi kazi yangu ni simu, umefika wapi? Mike umefika wapi?
Ah.
Gari inatoka. Umefika. Sasa yeye ako na friends wake huko wanacheza, wanahagiana nini? You see?
Ngoja, friends wake wa kike.
Provided wote
Wote. Okay.
pale, unaona ile boundary na amekurespect.
It's all about fun.
Ona siwe anajua yani Ali.
Ali Ali. Yeah.
Ali is my husband.
Ngoja. Oh, yeye ndo anajua, si
I'm the wife.
Hold up, hold up,
wewe.
Ngoja,
Thank you.
hold up.
ngoja, ngoja, ngoja. Ali now is the CEO.
Eh.
Amefika pale, kazi yake ni coordinate gari, coordinate where is the cameraman, coordinate where is the hype man, coordinate all your clients wamefika. Sasa kwanza kuweka your wife hapa, surely. Ati baby, si unihug. Sijui si unishikie simu. Now who will coordinate?
Sitaki kukuona ukismile na ule dem.
Si
Ah, mimi nasikuangi.
Well,
Hata not only me.
Pia yeye.
Kwa tuna yeye hata mimi nikiingia tu gari hivi, mimi niko huko mbele. Au huko nyuma, sherehe, wimbo imechezwa, man amechangamsha watu. Unaona? She knows the boundaries. She knows the boundaries. So hatafika ile mahali ati wanabusiana, sio na wanafanya kwa
No, but I've seen some games. I've seen some games.
Kimunju. Eh.
Sa sijui, I saw it in is it in on
Whatever, man. We are Juu ya Beringa, man.
I'm very fluent in my home language. Now unaona wamehang ki apple. Then this apple inafaa kuumwa na two people of opposite gender. Kuna lady huku, then kuna kindume huku, sawa.
Na kindume.
Sasa hii apple, huu ni manzi yangu, sawa, alafu kindume.
Eh? Forbidden fruit.
Forbidden bro, hizo ni game gani?
Ndio maana nimemwambia
Eh?
What kind of games are?
What are those?
ukifanya pale kuna zile games za like now my hype man anataka ukabook.
Eleze, eh?
My hype man kuna zile games anajua mostly kama ni road trips. Hakuna mahali ataingiza game kazi. But sasa ikifika ni a company imetupea mostly tunaziita corporates.
Oh yeah, corporate one.
Corporates kama an example, kuna wakati nilipewa ya mawingu yenye iko Westlands.
Mawingu naifahamu.
Unaona? So yeye kuna zile indoors games zenye atawachezesha. Unaona? Na yeye pia my hype man si ati namtetea ama namfanyia nini.
I'm hype.
Kuna ile tabia sijaimuona nayo hata. Unaona?
Kama hiyo ya kuhang apple hiyo.
Hiyo ya ati mahali ati watafika mahali sasa ati now it's a different gender kwa kitu kingine. Unaona? Kuna games mingi sana atawafanyisha. Hata anaweza kufanyisha games of more than 10 na huna hata mahali hata mtaguzana hata na mtaguzana. Unaona? All the indoors game yeye ako nazo. Mimi hata simdirecting. Mimi nampigia tu Gabu, nimekutuma booking.
Anajua hiyo ni mambo yake.
Tokani wapi? Tao. Mahali fulani. Tunaenda Lake Naivasha. Yeye anajua hiyo ni corporate na that not a road trip. Tukienda road trip kuna vitu anabeba.
So kuna
Tukienda corporate kuna vitu anabeba. Now different to
games za road trip.
So kila nini, yes.
the road. Yeah.
So hizo game pia ziko na hizo zenye nasema pia ziko na sekta yao watu wanacheza.
Hiyo labda tu muwe mna ile nia ya usherati. Sasa tu ile nimeweka mimi kama Brian, nimeweka hiyo team ya hiyo road trip ya
Inbuilt. Okay, so
Umeamua leo lazima watu wakulane huku.
uchafu yote. Unaona? Kitu ya kwanza hujui nani ako pale. Like mimi kwa vile nilivyovaa, most of my clients unakuta ni watu wa media, ni askari, watu wa needs.
Umekaa kutuliza akili.
Kwa mtu kutuliza akili stress, the guy huyu nani amewapea pressure, payslip imekatwa imeisha.
Kutoa
So like sasa
This is like an escape.
hii tu ni ile tu ya kwenda kwanza hiyo siku hata asikumbuke story ya job. Ametoka asubuhi hivi 7 akili yake iko road trip leo. Sasa tukiweza kurudi sasa ndio anaanza kufikiria nani? Sasa kesho.
Kisha inaenda kuwaje?
Hatuwezi lipa tena, tuende kesho.
Kesho tena. Kesho tena. Unaona?
So niko na swali. Sorry to cut you short. What if you plan like road trip tu mzuri, a normal the way you do things zikiwa coordinated with respect na kila kitu na heshima, then things go south. How do you manage that situation? Like unajua kuna watu watakam na vitu zao, obviously pale tuna deal na adults. So wase wakam na vitu zao, wapige vitu zao, and then a certain clique, let's say walikam pamoja, let's say hata walijaza dinga moja, let's say 14 seater, wameijaza, and now the clique itself ianze saa kumisbehave. How do you manage that disaster?
Ya kwanza mimi nikiingia pale hata kabla hatujatoka kuna naweza sema aje, huyo alikuwa mwanafunzi wangu sometimes back. Akiingia class pale, hata kuuliza, akiingia class pale anajua hakuna kutumia simu, earphones kando, hawezi pigiwa simu achukue nikiwa hapo. Then ile ya simu imepigwa 1 minute ako nje, 1 minute ako nje. No. So like mimi nikifika then sasa hizi zetu za road trip tunadili na adults. Adults. Na kuna mwingine amelala club akilewa. Atakuja na kisirani yake avuruge kila mtu. Unaona? So like sasa kama umetoka tao tayari, kama umeshatoka tao. Ikifika saa masaa muone now this is too much. Unasongea gari kando. Unasongea gari kando. Si ati ukampiga. Hapana. Unamuita. Nini inaendelea? Labda either Mike amenikosea, nataka revenge sijui nini nini nini, unaona? Mostly mimi naambia mtu hakuna kitu mzuri kama communication. Na Trip zangu kuna mwenye amewahi kukosana. Ila sasa behind my scene sasa ndio mimi nasikia sasa story. Na inafanyikanga. Kwa hiyo road trip, Mike nakukaribisha, utapata bibi,
Yeah.
Mwambie huyu kijana.
Ngoja.
utapata your destiny helper, utapata your destiny helper.
Apart from bibi,
Halo.
what is a destiny helper?
Utaelezea sahi sahi.
Ngoja tutulia.
Mkono mpole.
Pale sasa you never know nani una deal na yeye. Then ukifika pale kwa trips, kwa WhatsApp ya group, niko na WhatsApp group kama tano pale. Zangu bado za five star adventures. Kuna ya Mombasa, kuna ya Kampunda, kuna ya Nanyuki road trip. Sasa unaona kuna customer na yule anakuuliza, kuja watu wanajuana? Ndio hapana. No, hawajuani. Vile tu group hizi isiwe dormant. Unaona mtu ametuma kastika, wanaweza kuongea, wanaongea siasa, wanaongea nini. Unaona?
Level sasa.
Sasa kuna wale wengine wanasema sasa tutakaa na nani? Naongea wewe tulia. Ukifika pale unajua hata. Sasa
Watajipanga tu wenyewe.
mkifika pale umekuja leo your trip ya kwanza utakuwa zile za
Mimi ni mgeni.
but within kutoka like sasa tunaenda Camp Dunda but within kutoka Tao mpaka Allsops ni wote mko page moja. Unaweza dhani ya watu walijiona 10 years ago.
Ni mastori tu left, right and center.
And now the hype man makes everyone wameshajuana.
So ngoja ngoja, like hii road trip mkipanga mnapanga, let's say mkipanga mnaipanga as per seats za gari ama
I feel comfortable na wasiojuana.
Si ati unasema uko na Nissan ya watu 14. Hapana. Una tu poster either uiweke Facebook, uiweke TikTok, uiweke Instagram, uweke kwa status yako, utumie your friends. Gari ikijaa 100, wewe kwa list sasa Mike amelipa na update list. Mike Ali amelipa na update. Brian amelipa na update. Sherry amelipa. Sasa tukikaribia now the last 3 days za mwisho. Last three ama one week ya mwisho. So narudi sasa kwa transport sasa. Now we call them now the service providers. So narudi sasa kwa watu, unaona sasa niko na watu 50. Watu 50 ni gari gani? Wewe sasa uko na watu 50 then uchukue 14 seater.
14 seater ngapi? Hizo ni 14 seater tatu, tano.
Unaona? Almost done. Hiyo haiwezi make. Ndio.
Heri ucheze na kibuku.
So sasa unatafuta sasa zile gari zetu. Kuna gari tunakuanga nazo. We have the vans, we have the Land Cruisers, we have the Coasters, we have the Coaster ya watu 20.
Hiyo Coaster hiyo.
Kibasi fulani nimeona iko na mavio kubwa kubwa.
Kama kadogo tu. Ni ya watu 22, but ukiangalia jump seats ni ya watu 28. Sawa.
Jump seats ni sambaza ama?
Yeah, kuna sambaza but sasa zile za mbao.
Something of the sort.
Sasa hii ikiwa kiti, umekalia hapo, kuna kiti utafungua.
Oh.
Sasa kwa sasa utafungua.
Unajua ungekosa kukuja hapa mimi ningejua jump seat.
Bana, that's why we're here.
Sasa mimi nikiwa na watu, sasa kuna trip inakuwa si kila siku ati ndio Monday. Kuna trip utapata kwa watu 50. The next trip uko na watu 10.
Ingine hakuna mtu amebook.
Ingine unapiga hesabu unaona hii
Kinaenda kuniramba.
inaenda kwenye namba hii. So unatulia kwanza, usipe mtu pressure alipe. Juu anaweza lipa yeye peke yake na hakuna kitu Mungu akurudisha pesa ya client. Hiyo hata ni aibu. Hii inaonekana you are a failure.
True.
Unaona? Inaonekana ni a failure. Sasa wewe ni kujituma tu. Kama ni Facebook una boost. Kama ni TikTok unasukuma naye huko. Then hao watu bana nao road trip ya kwanza, and I'm very thankful. Mimi napatana ni referrals so much. Sasa tunaona na Ari, next road trip tunaona na Nyuki, Ari ameletea watu wawili. Mike tumeenda na yeye pia hiyo na Nyuki ameletea watu wawili.
Oh, yeah.
Unaona? Lakini nao kwa simu yangu saa hizi hadi huyu hii ni best yangu. Hii ni group ya watu watano tu unaenda.
Ataenda.
Unaona? Like sasa mimi na there is a time already in Lwaka. Aliniambiaga, unajua kazi yetu ni ngumu. Si eti. Kazi yetu ni ngumu sana. Ndio mtu akuamini. You can imagine a package of Dubai ya 200,000. Mtu anakuwekea 100,000 na hajai kuona. What is the risk?
Gede.
Fanya venye nani anafanya, huyu kijana wa magari huyu Cairo.
Cairo.
Unaweza risk.
Disappear.
Sasa sisi
Honestly, okay, lazima nipige background check nione credibility. If you're credible, well and good.
yeah, mimi unajua wengi wanakwambia nataka kuja ofisi.
A physical office.
No, nataka kuja ofisi ya yenyewe.
Anakuja ofisi. Si unajua hata pia ofisi utakuja saa hizi niko na
Ndo.
Jioni.
ofisi jioni, hata siende mbali, opposite tu na hiyo building niko ndio naona wewe pale wanakwambia ile pale.
Your Oh, you're not there anymore.
Unaona?
Alikuwa anacheki.
The office is not your office.
Mostly hii kazi yetu ni trust. Just trust. Sasa like now the lady mwenye nakupea example aliniambia nilikuwa na birthday, niko na group ya watu 10. Tulikuwa tunaenda na Nyahururu na kampuni X. Hiyo siku ikafika, simu ikazimwa. Sasa ndio akuja sasa
Alikuwa ashaekelea depo.
Ngoja, simu yako ama yake imezimwa?
yake, si yangu. Like sasa yeye now the lady amebook.
Alikuwa amebook wasee.
Sasa wewe uko na watu 10, umebook na kampuni ingine, not mine.
Amebook kampuni.
Now she was giving me the
Oh.
sasa ndio alipe, na huyo ilikuwa trip ya Namanga. Ndio alipe sasa ile ya Namanga. Akaanza na kulipia story vile kampuni nyingine alilipa deposit, wakapanga mpaka birthday ni ya watu 10 wanaenda Nyahururu.
Alilipa huko.
Unaona? Siku ya birthday kufika, no one is found.
Simu haziingii.
Simu zingine mahali walilipa. Au washafika tao, wanangoja gari, gari haikuja. Simu ya huyo iko mteja.
We.
So utafanya. Sasa ilibidi tu juu asifeel hao wenye wamekuja nao wachukue nuclear waende mpaka Nyahururu. Was that the plan?
Nuclear sasa the circle
Now the
Yes.
na the public transport.
guy ingine
Yeah.
exact. Now hiyo sasa ndio ilikuwa challenge ya kazi. Sasa ndio alipe. Hata naweza kuonyesha the very is fine. Sasa ndio alipe the trip ya Namanga. Kwanza aliniambia sileti hao. Nakuja mimi peke yangu.
Aende kwanza.
Akuja kwanza. Nikamweka kwa WhatsApp group. Mimi nika update list wenye wamelipa. Akaniambia hebu niekelee thao. Juu kuna trip zile kama huna do yote sawa. You pay a deposit, balance siku ya trip.
Okay.
No. So ukifika pale wewe ukija unalipa the balance.
The balance.
Sasa ama a day before.
Na sasa let's say nimewekelea depo.
Wewe malize kwanza. Sasa kufika pale hiyo ndio sasa akakujaga na akalipa na tukaenda mpaka Namanga.
Akiwa peke yake mtu mmoja.
Yeye amesema hata watu wengine kwanza kwanza aende ajione.
Anaenda peke yake kwanza.
Sasa amekuja amepatana na watu nini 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 nini. Kwa tukamaliza shughuli ya Namanga tukarudi. Pale kama inamaanisha vile kazi yake. Sasa picha zikatumwa link. Kama mtu anapost kwa status. Huku ni wapi? Mbona huku niambia unaona? No, sasa huyo dem alileta sana watu almost 10.
Juu ya kupost tu, juu ya kupost tu.
The same same lady, huyo the same same lady sasa ile group yenye hakutaka ikuje tena iwe disappointed ama watoe pesa tena.
Juu experience yake pia.
Sasa ndio the next trip ilikuwa ya Geothermal. The same same lady aliletea almost 10
People, mtu
Imagine.
10 people.
mmoja.
Unaona? Ukifanya shughuli safi hata watu watakuwa wanakula. Hata saa hizi inaulizwa trip next ni wapi? Juzi tumekuwa Outdoor Manscape.
Inajileta tu.
Outdoor Manscape ni iko hapa Kirinyaga. Hiyo saa hizi there is a guy known as Alex. Ameniletea almost saa hii as we speak. Ameniletea almost seven clients.
Mtu mmoja.
Huyo ni mtu ambaye ameniletea saba. My madam yeye naye ako na network pia. Unaona? Ameleta watu wengine 10. Hao 10 wameleta mmoja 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 mmoja.
Each and every person anajiambia acha nitembee na beshte yangu.
Mimi kitu ya kwanza mimi naambia ona ukilipa uniforwardie message. Sinaona wewe ni Mike umelipa yako 1000 hiyo deposit. Now like package ya outdoor ilikuwa 2850. 2850 umewekelea 1000. Mimi nakwambianga tell a friend to tell a squad. Unaona Mike amenirudishia hata niko na best yangu, hebu nimwambie. Kidogo kidogo mwa amelipa.
Ni hivyo unajiuza mdogo mdogo.
Unaona?
Pole pole tu.
Bila pressure tu.
Ka network.
Network inaendelea ikigrow.
Ni pole pole tu. Unaona? Ni pole pole.
No, my question was, sema nimewekelea depo trip ni let's say ya cost. Ya cost ni how much?
95.
100.
500 tumewekea deposit ya 4000.
Ah, tuseme nimewekelea 4K.
Ndio SGR, SGR na transfers.
Hatuendi na basi?
Hapana. We don't use buses to cost.
It's a railway trip, it's no longer a road trip.
Wait, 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 bana. It's a road trip, not a railway trip.
Sasa hiyo sherehe haikuangi.
What do you mean? No.
Sherehe kama ni ya Mombasa, sherehe haiko. Hata iko kwa barabara bado. Sherehe ziko coast.
No. Naelewa haiko kwa barabara, but there's the fun of tuko Mtito Andei.
Hiyo nimesimama.
Tuko le hebu kule kajua ka Mtito Andei tuna get.
Sasa hiyo ni very tiresome. Na hakuna gari anaweza kubali. Labda sasa mwenye amekuambia niko na gari yako.
Because kuspend 8 hours kwenda.
Unaona?
Bro, I travel nikienda home, mimi na travel 9 hours.
No, hiyo ni home.
Unajua wewe ni kutravel.
Yako ni safari.
Wewe yako ni safari na lazima wewe uende hiyo.
It's not a trip.
Unaona?
Sasa si ndio nakwambia kama naweza kaa kwa safari 9 hours, naweza shindwa road trip 8 hours.
But sasa unajua for him I think anatafuta kitu standard yenye ina suit.
Si kila mtu. Kitu standard mtu hatachoka.
Oh, ina suit.
Ina suit msee hata choka na pia msee ana
Unaona?
So the fun is not in the going. The fun is where we are
Mombasa. Yeah.
yes, the venue.
going, the venue.
Sasa ni
Now my question was nimeekelewa 4,000 ya cost,
hiyo booking.
the booking, hiyo deposit. Then ifike hiyo day nimekwambia na kama na do like the rest of the money the day yenye tunaenda, si ndio?
The balance, yeah.
Then nikamia morning nikwambie niache kimeumana, tunafanyaje? Hiyo ndo narudishiwa ama ngoja? What do you mean? What do you mean?
Sema kimeumana.
Kuna terms and conditions of payment policy.
Yeah. Ukiekelea dipo imeenda.
Kuna ile una cancel one week earlier, hiyo utarudishiwa. Unaona? Kuna ile una cancel jana ukienda leo. Kuna ile una cancel leo asubuhi. Wewe na pesa yako muona. An example ali umebook ndege.
Yes.
Ndege ni kama train. Si ndio?
Na ndege si kama train, lakini
Ngoja.
Basically.
endelea tu.
Basically kwa payments.
Endelea tu. Ndege si
Payments zinakaa tu.
The same, yeah.
Hata si hiyo peke yake, ama the other road trip zote. Huwezi book sasa like now, si niko na ya jezi edition hii ya nani 9 March. Sasa kuna nyuma mbili kwa sahi. If they request their money now, hiyo yeah.
They can get it back. Ni 9th March the road trip.
9th March. Sasa tuko almost now one month two
On March ni next week, ni next month.
next month.
Oh, mimi naiona ni kama ni like forever.
Sasa like now unauliza sasa story ya refund. Tunaenda coast. Tickets ni yangu ama ni ya serikali?
Ticket kama tunaenda coast tunaenda na railways.
Yeah, ticket ni yangu ama ni ya serikali?
Hiyo ni gava inapeana.
So mimi ninatolea do ingine wapi?
Si tunaweza uza seat?
Oh, aje na ni the last minute. Nani atakia kulipa hiyo do saa hiyo?
Oh, enyewe. No, I get. Lakini kama ni ya tuseme hiyo Embu yenye tunaingia kwa 14 seater ni hapo tu kwa mlango, hebu buda hii gari.
Umeelewa? Kama wewe unaweza kuja na your partner. Kuna wale wanakujanga na mtu. Anakwambia Brian, mimi siendi, but huyu nimemreplace. So yeye tu atalipa ile balance. Umeelewa? Yeye atalipa ile balance.
Also washasikizana wenyewe.
Ngoja.
Wewe na huyo mtu mumestenia na huko. So mimi siendi,
No, no, no problem.
ile ndo yangu nilikuwa nimelipa, mimi nikaa nimekubukia.
Huh? Zero problem. No, sikia. Sa hii ni case, this case si case ya train, hii ni case ya let's say mat.
Hizi road trip za huku ya.
Hii ya tunaenda Namanga. Namanga si hakuna train ya kwenda Namanga. Nimefika hapo ni mat, ni asubuhi. Wewe buda ni aje? Mimi nimeshindwa kupata hiyo ingine. Tunafanyaje? Si gari inafaa kwa.
Na umesema lini?
Si nimekwambia saa hii si gari inafaa kuenda kwa mafuta.
Si nimeshalipa hiyo gari tayari. So mimi ninakurudia.
Gari umelipa lakini hujaweka mafuta.
Sikiza. Sikiza. Mimi gari hatulipangi ati siku hiyo hiyo. Utaenda kubook gari usikie ilienda, hauna gari, so unafanya gari una book one week. So unajua niko na watu 20, nimebook watu 30, gari ya watu 33. So hawa wenye wamebook 10, naingia kila mtu inbox. Namwambia tena friend, kuna kuletea wawili, wawili. Nikiona wamefika 33 na ndio nimesha book ile basi ya 33 sita. Nafungia wapi? Hapo.
Nafungia hapo.
Unaona? So nililipa lini hiyo pesa? Hiyo pesa nililipa lini ndio ukuja kuniicha tena?
No, I get you. I get you.
Umeelewa?
Yeah, sana
Umeona?
So it's somehow of a challenge ikifika ni timing.
sana pata.
Unaona?
So the biz is like ni kitu if it is your kuna policies zenye zina guide
Kuna terms and conditions za different things. Unaona? Unaweza lipa ucancel one week to the trip. No, no refund, but you can use your money for the next coming trip.
Utapigwa refund.
But usipitishe six trips kama hujaenda.
Itazama.
Imeenda.
Oh, six, yeah, kama tuseme nime cancel.
Umecancel sasa, like an example, next Sunday naenda na nini, tunaenda na Naivasha.
Sahi.
Na umecancel hiyo. Sio ni one week.
Ni one week.
Hiyo nitaelewa. Hiyo, but hautarefundiwa. You will use it the next coming trip.
The next trip.
Sasa coming ni ya Nanyuki.
Sasa oh, mimi nilikuwa nataka kwenda Naivasha, kama ni ya Nanyuki, ni cancel ya Nanyuki.
Ukose kwenda tena ndio. Ngoja.
Eh?
Ah ah, si hivyo, kuna mahali unapotea.
Cancel ya Naivasha.
Sasa wewe umelipa ya Naivasha, si ndio?
Nime cancel ya Naivasha kwanza. Yes.
Ukasema ama according to the policies zinasema you will use it to the next trip. Umeelewana?
So which is ya Nanyuki.
So wewe hujui ni ya wapi juu sasa hiyo siku nimetoa poster. So mimi unasikia tu after tumeenda tu hiyo siku by jioni group imebadilisha mpaka jina na poster imetumwa. So unakuta ni ya Namanga.
So destination imebadilika.
Unaona? So wewe ile pesa yako kama unaenda unatumia na Namanga. So wewe booking yako ishaenda itaenda Namanga.
Wewe unaenda Namanga sasa.
Ukimiss ya Namanga, umiss tuseme hiyo hiyo ya Namanga ndio ya kwanza, umiss ya Namanga, umiss ya Camp Dunda, umiss ya Nakuru, umiss ya Embu, umiss ya Nanyuki, umiss ya tuseme Sironga. Hizo ni sita. So umemiss zote sita.
Imezama.
Pesa yako.
Na mmewekea watu mingi sita.
Sita ni mob.
Umeelewa?
Sita, that's like 3 months of trips.
No, it depends.
Si trips ni weekends.
Yeah, ni all trips ni like mimi kwangu personally and the management tunakuwa tumeweka twice a month. Twice a month kuna trips mbili. Umeelewa? Kuna trips mbili twice a month. Like sasa ya March, sasa hii ya February tumetoka outdoor sasa tunaenda coast. Ya February zimeisha hivyo. Ya March kuna 9th March Nanyuki Jazz edition na kuna 23 of March Safari Rally edition.
Naivasha. Safari pia ni Nanyuki.
Ah ah, Naivasha.
Naivasha.
Vasha, Vasha.
Yeah.
Mi niko na swali. Na swali yangu ni it comes a time, okay, I don't know if we uko into this side. Kuna ama vijana wadogo. Wachana now the proper adults who are working class na nini, like wamekuja just a normal retreat ama team building. Kuna wale wanaenda proper usherati. So what is your take on nikawa wanachomea biashara? 'Cause personally utapata mimi ni msee, I view road trips as maybe, let's say, ni usherati, ni dangerous driving, ni madem kujiweka hivi, ni maboy kujiweka hivi. What is your take?
Like ni
Like wanachomea biz ama
a place of wanachukua road trip kama a place of kwenda kujiwachilia.
exactly? Juu unajua, si unajua kuna that click.
Naionanga hiyo au naonanga
Yeah. Because whatever I understand from yours,
So it's there. Kuna watu wanafanya hivi.
hiyo iko, but majority ya wenye ile group yetu tuko nayo sisi, huyu hata hayuko kwa hiyo.
Yeah.
No. Juu yake hata labda hata si business ako. Unaona? Yako tu ile waende tu wazurure, ile tu ya freelance.
Ni freelancing.
Yeah. Si ati haiko, iko.
So what's your take?
Huwa wanachomea juu kuna customer labda aliona anakuuliza, yaani mnafanyanga hivi, yaani mnatoa mapicha kwa nini, kwa
Yes. Eh.
Kwa kichwa.
magari, sijui mko rooftop ya gari, sijui mko, mwambia no, just come and try us. No. Wengi huwa wanachomea. Ni the same thing na mwenye anaiba pesa ya customer. Unaona? Ni the same na huyo mtu ali abook na five star. Then hiyo siku ya road trip ikifika, five star is no more.
Is no longer operational.
And the office is not to be found. The office is vacant.
Hata sio ofisi, unakuta hata group ya WhatsApp imedeletiwa.
Kuna mtu huko.
Hakuna mtu kwa WhatsApp ama ndio mko removed kila mtu. Unaona?
Nyingi zinafanyikanga hivyo. No. Pia wanachomea business.
Nachomea base.
No. Yeah.
I remember there was a day I fell sick.
Yeah, sina kuanga hivyo.
Now, what else about this road trip thing? This road trip thing, and what else do I have about? I've had a lot of shida yangu ni I think ni amnesia, ama ni kuzeeka na I think nimezeeka. I had a lot of questions kwa field yenu.
Uliza zote.
Yeah, I had a lot of questions. Another question was
Imepotea.
No, haijapotea.
Yaani anaogopa kuisema.
Iko lakini framing is not there.
Iende iende, bro.
Now I've seen instances, kuna hii place naonanga watu wanaenda wanajirusha kwa matope.
No, that's the Camp Dunda.
Si hapo ndo sasa
Oh, sasa ndio Camp Dunda.
Men and women wa huko tu mtaa una scroll TikTok unaona mtu wako na mtu wake
mtu wako na mtu wake.
wako kwa matope wanapanguzana. What is not happening here? I mean, hizo vitu naonanga ni kama, well, road trip inakaa fun. Personally, mimi sijaenda road trip.
That's why Brian is here ba.
Mufu nikaa nimezeeka bado kuna vijana huko wazee kama mimi.
Bado. Hapo kwa group yako I have a dad. Si vijana. Kuna wazazi hata wazazi wetu. Almost the entire vehicle unakuta kuna
Yeah.
Ni mabuda.
wazazi watano. No. That's your grandmother, your, yaani tunataka tu ile kutoa, vile walisema hari, ile kutoa tu stress. No. Yaani just having the fun, mumeenda, mumeenjoy,
Dereva ako sober.
Unaona? Ile tu mumeinteract na watu, wamekusumbua nini, nini. Just getting fun.
Unajua mi I went to a lot of high school funkies zenye mi huonanga ni kama msee akienda road trip ni kama alimiss kwenda mafunkie ama kukaa hivi.
Kuna difference. Kuna hawa watu walimiss, wanalipisha kisasi. Alafu kuna sasa ile like let's say we are a company.
Wanaenda juu wako kwenda zile.
For instance, tuko kwa ofisi, we are like 15 20 staff, si ndio? And tunapanga kitu, tunasema hiyo ni aje, endeni tumepiga shughuli sana the last, let's say, 6 months, we need like just a weekend tuende to medi
We've been working for long.
Relax.
wasee, we forget, watu wako na grudges zinakuwa dissolved na nini, it's all happiness, unaona?
Mwanzo mpya.
That ni ya watu wenye hata kama watu wanapiga vitu zao, unaona, ni watu wazima, huwezi wakazia, wanapiga vitu zao but na ustaarabu, naita ustaarabu,
Mtu wazima. Maturity fulani.
Yeah, exactly.
maturity fulani, sio wasee wenye damu yao bado inakimbia and stuff.
Yeah. Wale wanakimbizana huko.
So
Seriously, uko kwa highway
kimacho vizuri damu yako inaacha kukimbia.
inachokimbia, well, inakuwa inapoa, unajua damu wanga moto bana.
Damu wa moto.
So unapata wasee watu wanatoa vichwa nje. That's the thing tulikuwa tunaongelea kwa the last episode ya kitu kama matatu culture. Do whatever you want, endesha gari mazagazaga, but ikifika jo ni life ya watu iko at stake, now that is a red flag, unaona?
But niko sure mtu ako na something to lose hawezi toa kichwa kwa nje. Ni ama vijana watu wa Ruaka.
Most of them, they don't know better.
Mmoja sasa
Vijana wa Ruaka ndio wanapenda kutoa vichwa hivi kwa.
kama
They don't know better, bro.
unasema hiyo inapikwa, ni the same thing ulikuwa unakuta wakati wa maandamano. Nani wewe uko na mzazi, uko na bibi, uko na mtoto, wewe utakimbia pale kwa front line?
Mimi nilifika front line.
Hata kama uko hiyo maandamano, unakumbuka you have your son, you have your wife.
Mimi
Kuna diapers na kungoja, bro.
Kuna vitu zina sasa, labda wewe uwe kichwa chako ifanyi, uko na nia pia kujiua.
What are you saying, Brian?
Yeah.
Sema pole pole.
Vile tu anasema
Ya kuna jamaa alifika front line huko, kichwa iko viti.
Mimi nilifika front line. Unajaribu kusema nilikuwa suicidal nini?
Kichwa iko sawa. Kichwa iko
kuna mwingine, hiyo group ya mostly hiyo wakati watu wengi they had nothing to lose.
No, me, I had something to lose. I went there for the adrenaline. You see, the first maandamano
Tunaona adrenaline hapa si uzalendo, si uzalendo.
ilikuwa fun, bro. The first maandamano was fun, bro. Ilikuwa like, wameenda huko na
Adrenaline buda.
ma radio nini nini, mabitio wanacheza ngoma. Sasa I was like, ai, huko
Takosa aje?
Sasa unaona kuna tofauti ya hiyo maandamano yetu.
huko.
Kwa hiyo maandamano ya kwanza ilikuwa peaceful.
Sasa hizi zimefuatia ndio ukapata sasa now the government sasa imetumia more pressure, ilikuwa malicious.
Imeanza kuingia.
Wacha kutetea wasee.
Unaona? Ilikuwa mbali.
Wacha kutetea wasee.
Unaona kama ungeenda hii maandamano ya kwanza. Eh? Hamngekuwa na hiyo killings zote.
But karao ndo anaanzanga pale.
Karao ndo alileta hiyo kitu, hiyo shida yao.
Ah ah ah.
Aki Brian ni karao anaanzanga pale.
Karao hawaanzangi violence.
Oh, yeah.
Karao hawaanzangi violence.
Tear gas moja ama risasi moja ikipigwa, that's over.
The first
That's all.
the first thing ile mnaanzanga ni mnaanza kuchukua mawe.
Na mnajua ni kina nani?
Ana trigger wale polisi. Anapiga polisi. Ni mara ngapi umekuta ari polisi hata vijana wako ndani yao wanacheza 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 ngoma, wanawapea maji, wanacheza, polisi hawawaulizi.
Wewe wacha mambo yako bwana.
For the first thing,
Brian bana.
Wacha kutetea hao watu. Kwani wewe are you one of them? Are you one of them?
ngoja, unakutanga those guys wako ndani yao hawaulizi, lakini the moment Mike amenigonga na mawe, mbona nisilete vurugu? Mbona nisitumie tear gas?
No, no, no. Mi
Ah, wewe ni mara ngapi umeenda pale, eh?
acha nikwambie.
Wewe unakutana labda wakipigana.
I will repeat this. I was arrested innocently by police wa Kariobangi na nawekea lawama hadi leo.
Oh, ile day.
Eh, manze.
Na mayai zako.
Hawa watu na mayai zangu bro.
Ah.
Alafu unawatetea. Mimi siwezi tetea hawa watu bwana. Do you know what I always, mimi hata nikwambie Brayo. Last episode nilikuwa naambia Ali. Me have been to a police recruitment, whatever. How do they call it? The recruitment, that thing.
Ruku. Ruku.
Nilipeleka kuzo wangu. Wasa walipangishwa line after wame nini? After wamezunguka grao, walipangishwa line. Watu wa A kaeni hapa. Watu wa B, C, D, E.
Alafu watu wetu.
So wamepangishwa line vipoa. Na watu wa A wa sawa. B, nyinyi mnaweza kuwa madaktari. B, wewe unaweza somea aviation. Kaeni tu hapo. C, nakaribia lakini bado mko na akili, mnaweza fanya nursing. Sasa kutoka hapa, hii ni C. Kuona hivyo, home. Tubaki na hawa. Hawa ndio watu wetu. And I was like, si utani, wallahi si wapimi.
Shit.
Si, I was there, I was there, I was there. Sasa kind of moving,
Wajinga.
makarao ni wajinga tu. Makarao ni wajinga tu.
Sisi ni wajinga.
Juu
Unaona kitu inakuanga na askari wetu. Kenya ni sisi huwa tunasumbua askari.
Bana.
Aki hapana bro.
Ume grow up wapi?
Saizi askari anaweza kuja hapa atushike bure.
Bra, ume grow up wapi? Mimi nime grow up, hata nikwambie.
Kofia nimechukua pale.
Mimi nime grow up Kariobangi.
Saizi askari anaweza ingia hapa akapige bure.
Anaweza tu.
Sikia.
Atakuja akwambie ngoja, ngoja.
Anaweza tu akuambia na kitu inaniambia mko na bangi.
Atakuja akwambie ali tumekuja kushika ulifanya hivi na hivi
Wewe unaongelea
Karao wapi?
na hivi. Ngoja, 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 ngoja Ali. Ngoja Ali, ngoja Ali.
wapi?
Wewe kama unataka kuruka huko na kuwatusi, wewe ndio umewatrigger.
Hapana. Acha nikwambie Brayo.
Hiyo inakuanga
Kuna
Ni hivi.
hivyo.
Mimi nime grow up Pambo.
unaweza shikwa bro akusetie vitu na umeshikwa from nothing.
Mimi nime grow up Kariobangi. Best yangu, mabesta wangu.
Jamaa alishikwa kama ametoka kununua mayai
Manzani na evidence, ndio hii mayai, ndio hii kitunguu, ndio hii nini.
na kitunguu.
Unajua pia kuna ile sura ya vipi.
Acha hizo. What are you
Hakuna hiyo
Kuna ile sura ya wizi.
saying?
hapana, hapana.
What are you saying?
Zi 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 zi.
Sasa
Kuna ile pia sura ya wizi. Ali, unaona tunazana na wewe.
ukiona sura ya wizi.
Unaona? Tunazana mimi na wewe na Mike.
It's about to go down.
Hii example. Mimi na wewe na Mike. Eh? Tufike kwa geti ya Kahawa Barracks.
Mimi nitashikwa.
Ah ah.
Mimi nitakotwa.
Ngoja. Tufike kwa geti ya Kahawa Barracks.
Eh?
Eh? Unajua kwanza hata hawaitisagi hata your IDs.
Yes, so umesema jamaa zingia base.
Hajasema mimi. Amesema kuna suspect. Amesema kuna suspect.
Anasema but
Na tumekataa kuagree sisi ni watu wakubwa. Who is the suspect here?
between the three of us.
Who is the suspect here?
But
Acha kuniangalia hivyo.
Hiyo sasa hakuna third party sasa.
Acha kuniangalia hivyo.
Sasa kuna third party.
kukuwe na third party atoe verdict.
Third party ndio aamue yeye mwenyewe. Aamue yeye mwenyewe.
Wewe umekataa kusema. Wewe ndio mgeni.
Wewe usemi.
Leo tuambie.
Na wewe
Wewe jaribu kusema bro. Na msiniangalie hivyo vile nataka.
Mi najua mi hata mara mingi najuaga tu na kasasa.
So you feel like the shoe fits you.
Mi nitabaki.
The shoe fits you.
Well, somehow to some extent. But now saa tukikaa chini unaona huyu jamaa.
I mean,
Kuna kitu.
Lakini sasa shida ni wengi wao hawareason. Hiyo kukaa chini ndio unaweza kosa hiyo time.
But hiyo story ya Ruku imenishtua.
Time ya kureason na wao ndio ngori.
Hiyo story ya recruitment bado is still ringing in my head.
You will go to one.
I think they should, kama unaonaje, si wanafaa filter hii kitu bana, angalau patia hata hii material bana, eh?
Tuko na watu
Ama is it, eh?
Material hawezi ingia hapo. Shida hii material hata ni kazi ngumu na kuna kazi zake.
Yeah, ndio nilikuwa nataka kusema
amezoea brain.
atafeel kama anakanyagiliwa nini, something of this. So maybe kuna reason why wanataka fanya fanya, twende twende.
So wanataka, oh, okay, sawa. A material hawezi, sawa. A material shaeka kando, hiyo pass. Material kando. B material.
Hata yeye hakuna.
A student working for a B student in the company of a C student.
A, B na C plus ni wangu ngumu sana. Labda kwa jeshi.
Ndio
C plus najua kwa jeshi.
Sawa, ndio A anaenda kwa jeshi, B anaenda kwa jeshi na C plus.
Juu they need some sort of nini, some sort of tuseme like wananeed wasee wa sharp ama
Hao wa technicians, wa madaktari.
niko na best yangu anaitwa Mr. Maina. Yako military anakwanga garrison, lakini ye sasa ni pande ya electrical engineer, stories za
Na yeye
Brain work.
wiring,
anasoma.
Brain work.
stories za mandai zao hizo manini, kitu yote inahusikana na stima,
Time wanataka magaidi. Time wanataka magaidi wanapeanga blueprints.
Yaani si ati A na B hawezi chukuliwa, but no, si hao ni macadets.
kitengo fulani.
Unaona? Hao ni watu wamesoma. No, those are specialists. Yeah. Huwezi ona mtu wa A hapo.
Na hii kitu ya kuangalia makarao meno, sijui mkono sawa inaweza kuwa
Hebu ngoja. Okay, speaking of meno, at least naweza sema ni physical. Ati twende hivi ukakojoe.
no,
Yaani
Why?
kuna kitu kaa hiyo
hiyo ni health.
Twende hivi ukakojoe. Twende mimi si nimekwambia nimekuwa recruitment. Twende ukakojoe.
Hiyo ni health.
Kojoa hapo.
Hiyo ni health.
Health sasa.
sa
Hiyo ni health. Kwa sababu kujua hapo, hiyo wacha tuachie hapo.
msee, okay.
Hiyo wacha tuachie hapo. Hiyo wacha tuachie hapo.
Twende hivi ukakojoe. Hey bro, relax.
But
What do you mean?
Even the testis, huwezi enda kwa any uniform na testis moja.
I think
Labda itokee huko.
Wanachunguliana.
Sio wanachungulianga. So niambie maisha kwa hizo recruitments.
Oh, yes.
Kuna tents zinakuwa hapa. Tents zile zinakuwa za mwisho kwa.
Oh, so like shukisha longi.
Kisha kwanza if it's already news. Lazima uangalie zote.
Now this mguu stuff ya military hii nasikiaga sijui flat foot na
Ya huwezi enda huko flat.
Ya kutoka teki.
why?
Si atakukimbia ana walking for.
Flat foot haiwezi tembea sana.
Kwanza kwa Kenya Army huwezi. Kenya Army unaenda more than 50 kilometers.
Kutembea.
Foot inaitwanga
Kutembea.
50 kilometers ni kama from here to
foot infantry inaitwanga something.
Almost kutoka Nairobi mpaka Keno.
what?
Si those guys wanatembea sana.
Hata nimeonanga kuna time nilikuwa na State House kari. So ulikuwa unaonanga akipita like troops hivi
Unabeba tubango na
Ile ndio route march.
wako sasa
road march.
Route.
Na sasa ni stories za jaba ama watu wamekonda. Unajua tunaweza kuwa tuko lakini tuko stories za jaba, tumeenda tumefika hata bila kujua.
Hakunanga kuna kupiga story.
It's mnaongeanga mnaimba.
Inakuanga fun.
Na huwa very far. Yaani sasa usai kama unachoka.
Oh, so si ati ni zido ni street ati
It's all in the mind.
Kuchoka usai kama unachoka.
nyamaza.
It's all in the mind.
Yeah. Then hamkimbii ile ya kutembea.
Unatembea tu. Wewe bora ufike Keno.
Ni bora.
Nice.
Ah, nice, nice. So I think tumebonga kuhusu so which are the, kuna day fulani ushaipanga hivi road trip ukafeel yenyewe hii imeniramba mbaya, like it has been a challenge all through.
Hiyo hata si mimi peke yangu. Most of the TOs of the tour operators. Kuna point hata wapelekangi watu. Una list ya siku mara ya kwanza. Unaomba tu hiyo siku ifike iishe na hiyo pesa unaidelete hata sijui wapi. Unaidelete everywhere.
Taki tena kusikia hiyo story.
This place inakuwa side ya nyuki. Unaweza use boost Facebook yako, boost. You just get 10 clients. 10 clients, faida yako hapo Hawatasema thao thao thao. Ukiangalia boost umetumia, ana si boost hata. Lipa service providers wako. There's a cameraman and there is a unabaki na kitu thao.
Ngoja, pa each trip, let's say ni wase 14 wamebook trip, si ndio? Ah, gari inabeba watu 14. Cameraman na hype man unapatana huko ama
Sio unabeba.
kwa hiyo gari moja?
Si kazi ni yako. Kama ni wa huko, mostly kama ni Mombasa, huwa hubeba macameraman wa huko. Si wana wa huko.
Ah, mtafaidi.
But sasa hizi za huko sana unaona sana lazima uende na wako.
By the way, ina make sense.
So unaona sasa kuna trip imekuchoma, urudi mfuko more than 5000, 10,000 umelipa. Then sasa ukipiga hesabu sasa umefanya marketing. TikTok umeboost na 5000. Facebook umeboost na 5000. Sasa unajiangalia.
Sema kimeumana.
Sema kimeumana.
Unajiangalia. Unajiangalia tu unanyamaza.
Nasema mambo gani?
Nasema na hii ndio sawa.
Unapeleka watu wako wa 10.
Unaendelea sasa. Usi give up. Give up you are a failure. That's the first thing.
Kweli.
Usi give up. Don't give up.
True.
Give up wewe ni failure. Ndio unafika katikati unasikia naweza funga hii booking na nirudishe tu na nifunge group niende nikae.
Na wachana na hii shughuli.
Kila kitu iishe.
Yaani yeah.
La, I will go sell tomatoes in Githurai.
Anza kufikiria story
Unachomanga na si trip yako. Unakuta hata three consecutive trips.
zimekuramba.
Umechoma 10K ya kwanza, ya pili 20K, ya tatu 30K. Hiyo ni 60K imeenda.
Ngoja,
Si ati ni kitu imerudi. Sasa nini ulikuwa umesave ya mfuko yako yote imeenda.
but kuna siku pia unasemanga, hey,
Kuna siku unasemanga "Hii, leo hata si home."
au nimegonga kugonga.
Unapitia pale kwa wakalusi. Unakula samaki mbili.
Hata samaki mbili hapo.
Unapigia
Gashugu ama vipi?
kama hamu amana sasa hamko na yeye trip unampigia juu kuna wakati job inamshikanga.
Sipigie Gashugu bana.
Ngoja, nampigia tosha tandika samaki mbili.
No. Hapana, si wewe sasa unajua sasa hii trip vile iko.
Usukatandike samaki ingine.
Si
Sasa kitamu naanza nini mira?
wewe unajua vile trip iko. Unaona vile vile. Kwanza hata kabla hata hamjaenda, unaona tu. Unajua hii hapa niko na 50 yangu. Hapa niko na 200 yangu.
Right.
Hapa niko na 100.
Hiyo inaweza kuwa ni trip moja imeleta like 200.
Kama hizi trip za nje, I have my friends. I have my friends, they are tour operators. Huyu jamaa alikuwa anani encourage, tulikuwa naye vuka mwaka juzi ya National Famous ya tulikuwa naye, now he was encouraging me.
Yes.
Alikuwa ananiambia alianza na road trips, ndio mimi naanza sasa. Sasa hizi huyu jamaa atakumtajia road trip ni tu ya fun. Hiyo tu ni ya fun. Anaekanga sasa tu huwa haeki, huwa anaeka.
Sasa ni ma flights, mambo na road trip.
Sasa hizi KQ wanamjua.
We.
Sasa hizi Emirates wanamjua. Sasa hizi Saudi Arabia Airline wanamjua.
Like
Sasa hizi au sijui sana na wapi sasa hizi Dubai anajulikana.
ana arrange,
Wanamfahamu proper.
ana arrange hizo ma like.
Malaysia anajulikana. Singapore anajulikana. Sijui wapi anajulikana. Turkey anajulikana. Qatar anajulikana. Saudi Arabia anajulikana.
Wait, wait. Sasa tukitoka kwa road trip tunaenda kwa plane trip ama how do we call that?
Kulingana na saizi hii ni platform, ni ground, ni tunaitanga aje, now the foundation ndio una create.
Ah, plan business.
Sasa kuna mahali itafika, kuna mahali sasa itafika, itaona huyu Brian sio road trips. Huyu ni wa na internationals.
Yes.
Unaelewa? Unaweza kupata nao clients wanataka kwenda Malaysia, clients wanataka kwenda Zanzibar, South Africa, Egypt, unaona, Dubai. Unaona?
So nataka
Sasa wewe sasa unajua line yangu si ya road trip. Hata kama road trip iko ile tu ya kukufurahisha tu. Unaona?
Yeah.
hiyo inaita kama marupurupu.
Hiyo sasa ni marupurupu sasa. But now the majority, the 90%, no, now the 90% una deal na flights.
So unadeuka the yako ni marupurupu.
Unaona?
So how do we so what's the name of tumeachana na road?
Ni tours and travel tu in a nutshell ama
Ni hiyo tu Five Star Adventures.
Ni sawa, tours and travels.
Sasa wewe umefika mahali
Tukienda na road, ni road trip. Tukienda na air,
ni hiyo tu watu.
ni road trip.
ni trips.
Yeah.
Hiyo ni trips.
Sasa unatoa road inabaki trips.
Ni trips.
Fly to Malaysia.
Yaani sasa inafikanga mahali like now I have my friend anaitwa Has Addison.
That guy encourages me so much. Ananiambia fanya hivi. Like unajua kuna brokers wengi sana kwa hii kazi.
Wengi, yeah.
Hata yeye unataka ile kamera. But Mike na yeye anajua hauna hiyo namba na huwezi pata hiyo namba na usikutangi. Lazima kwanza apigie yule jamaa. Amwambie lukisha na 10,000. Wewe juu kwa need yake utalipa hiyo 50,000. Kumbe kitu ni ya 40,000. Ndio Mike apate nini?
Pate ka kitu.
Nao pale unapata friends. Anakuambia unaenda mahali fulani, shika hii namba, huyo ni mahali wako. Unaona? Like sasa yeye mostly anafanya ya anadeal pia na mashule.
Mashule.
Shule unapata imempea wanafunzi 100 waende trip.
Peleka hao waone Equator.
Peleka hao na Naivasha camping, peleka hao Mombasa, peleka hao sijui wapi, peleka hao wapi, unaona?
Menengai Crater.
Ukiwa shule uliwailipa pesa kwenda kuona Equator?
Hapana.
Ulilipa?
Kazi iko wapi bro?
Mimi nilikuwa naona watu wanalipa.
Haionekani.
Watu wanalipa, wanaenda kuona Equator.
Ukienda kuona Equator.
Some girls school, like I remember there was a time mimi nilikuwa nahepa chuo, by the way. So there's a time nimehepa mimi na maboys wangu fulani. Tulikuwa tunaita go Three Musketeers. Tulikuwa deadly. Sasa tumehepa, tukiwa kwa njia tunaenda mtaa, tunaona like mashule za Nairobi. Tulikuwa tunaenda Kisumu, sasa tumehepa chuo tunaenda Kisumu. Tunaona chuo za the Nairobi schools, Loresho nini nini. Sasa tukiulizia tunaambiwa hawa wanaenda Maseno kuna Equator. I was like, bro, wait. Mupita Maseno kama so often sijaiona hiyo kitu.
Sijaiona hiyo kitu.
Ati wanaenda tu hapo wamelipa around 10K kwenda. What if 10,000? Utolewe Nairobi uende usimame.
Ushaambiwa kwa textbook it's an invisible imaginary line.
It's an imaginary line. Ay, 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 ay. Nilikuwa nasema hata mimi ningekuwa chuo niitishe 10K alafu nibaki.
Sa uzuri ya Brian is nothing imaginary. It's physical. Yeah. So Brayo, nime appreciate for you coming through. And before tuhepe, nilikuwa nataka tu big up wase wanaitwa FlexPay. So FlexPay ni wase wa kulipa polepole basically. So you reserve now, pay at your own pace, then you pick up later. So hawa wase maybe hata hapa tukishare kwa phone. Hawa wase what they do, wanakulink na the buyer. Sorry, the seller. Sasa wewe ndio buyer. So ni middleman wako wa kukufanyia hiyo experience ya kubuy ikuwe smooth. So wako na kila kitu unaweza fikiria, washing machines, microwaves, I think hata phones, kila kitu.
Kuna ndai.
Ndai siko sure cause ndai now it's a Okay, ndai siko sure, but I think huwezi jua, I think cause ama bado waja try kuventure juu saa unaona story na Madinga it's kidogo sensitive, but hizi wanaziita FMGs, fast moving goods, kama tenje nini nini, they're very basically ni flexible pay, flex pay.
Wanaweza nilink na Cairo. Kampuni ni kubwa.
Yeah, so manze, check out FlexPay. Wako na Instagram yao, nitaiweka hapo kwa description. Wako na pia website yao kali sana. So cheki cheki cheki, wametupiga sponsorship and we have to do the due diligence, au sio?
Kweli.
Asante sana Brayo kwa kukam kwa The Beringa Podcast.
It's been a great time manze.
Nataka mazee, biashara endelee kubloom bana kabisa.
Yeah.
Na msisahau kubook trips zenu.
Yeah, so
Nasema kampuni inaitwa Five Star Adventure.
Five Star Adventures.
Five Star Adventures mazee. Kuna website ama social media handles?
Yeah, zipo. Kuna Facebook ni Five Star Adventures na kuna TikTok Five Star Adventures.
Yes. Yes.
Yeah.
Hauna Instagram, hauna zinakama.
Zinakuja.
Inakam. So yeah, manze, Five Star Adventures. Tukisema?
Ventures beyond the horizon.
Ndio hiyo kabisa.
Hiyo ni tagline.
Yeah.
Adventures beyond the horizon.
Ventures, Five Star Adventures, we venture beyond the horizon.
Yes.
Oh.
Yeah.
Kabisa man.
Mkuja tuende Maraoli manze.
Yeah man.
Right.
Tarusha kaposta hapo mwisho angalau muone the next trip. Au sio?
Yeah, ndio hiyo. Kuna Mombasa ya Valentine, kuna Nanyuki road trip jezi kama ni wa Man U, wa Arsenal, mostly watu wa Man U ndio wanavaa red.
Kwanza hiyo Valentine watu
Timu kubwa, timu kubwa.
wakoe ndoa bana. Wakoe ndoa, oya, the ship is sinking. The relationship is sinking.
Eh? Na mtu anasema mkiniona na maua raundi bana, si ni mimi tu. Eh, ni mimi.
Kale jamaa alienda kwa a fresh dug grave. Amshazika ati raundi lazima mama ajue mimi ni beast.
Anachukua maua za mfu bwana.
Ah, maua ni maua, bro. Maua ni maua.
Haijalishi mahali zimetoka.
Haijalishi mahali zimetoka, bora umejenga maua.
Five Star Adventures, okoa okoa ndoa bana. We.
Wawili waraka. Wawili waraka, wawili waraka.